Nini Bwana kwa wema ulionitendea, siwezi hata simulia. E Mungu wangu, nitaimba sifa zako milele na milele. Haleluya, ewe Bwana usifiwe.
Mkakati wa Injili kwa watu wote, Bwana katuagiza tuenende, tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi. Huo ni utume wetu leo. Mkakati wa Injili kwa watu wote, Bwana katuagiza tuenende, tuwafanye watu wote kuwa wanafunzi. Huo ni utume wetu leo. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Kipi kinakuzuia usihubiri wakati Mungu amekupa nguvu? Au wasubiri nguvu zako zikuishie? Kusudia leo, sema nitakwenda. Kipi kinakuzuia usihubiri wakati Mungu amekupa nguvu? Au wasubiri nguvu zako zikuishie? Kusudia leo, sema nitakwenda. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe.
Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe.
Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Tangaza habari, watu wamjue Yesu waokolewe, okolewe. Msafiri wasubiri nini? Muda umekwisha. Meli yang'oa nanga, utaachwa ndugu. Msafiri wasubiri nini? Muda umekwisha.
Zetu wasafiri wa kwenda mbinguni, twahitaji maandalizi ya kutosha kwa safari yetu, kwa maana hatujui siku wala saa Bwana yuaja. Sisi sote tu wasafiri wa kwenda mbinguni, twahitaji maandalizi ya kutosha kwa safari yetu, kwa maana hatujui siku wala saa Bwana yuaja.
Japo una tiketi, fedha umelipia, lakini kazi bure. Umechelewa ndugu, mlango umefungwa. Japo una tiketi, fedha umelipia, lakini kazi bure. Umechelewa ndugu, mlango umefungwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi niwakaribishe katika vipindi vinavyoendelea jioni hii ya leo. Tumekwisha kumaliza kipindi cha kwanza cha ibada kwa njia za nyimbo, ibada ya sifa, na sasa tunataka kuelekea kwenye vipindi vinavyoendelea vya matoleo na mafundisho makuu. Lakini kuna tangazo moja la muhimu. Kuna vitabu ambavyo vinapatikana, mwinjilisti yuko pale nyuma, vitabu viwili ambavyo ameviandika Pastor Mmbaga. Kitabu cha kwanza ni Siri ya Maombi Yanayojibiwa, lakini cha pili ni Silaha Saba za Kiroho. Kwa hiyo pata muda muone mwinjilisti pale nyuma uweze kuchukua kitabu cha kwako, lakini pia na cha rafiki yako na jirani yako kiweze kutubariki wote kiroho. Naomba mashemasi watusaidie ile sanduku la matoleo liweze kusogea wakati ambapo tunaenda kuimba wimbo wetu mkuu wa mkutano. Kiongozi wa nyimbo sogee mbele. Wimbo namba 129, vitabu vidogo, Kumtegemea Mwokozi. Tusimame wote tuimbe kwa furaha tunapoenda kumaliza kipindi cha uimbaji na kuanza mafundisho makuu. Kumtegemea Mwokozi namba 129 ndio wimbo wetu.
Kumtegemea Mwokozi, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake
Basi tuombe. Jehova Mungu wetu, saa imefika ya kuzungumza na watu wako. Hembu Baba, ukaonekane tena kwa njia nyingine. Mtumishi wako Pastor David Mmbaga anapokuja kuzungumza na watu wako, asionekane yeye, lakini akakuinue wewe peke yako. Na katika jioni ya leo watu wako wakawekwe huru kutoka katika dhambi, wakawekwe huru kutoka katika kila magonjwa yanayowasumbua. Ukaponye mioyo iliyovunjika, ukaponye ndoa za watu, lakini ukainue watu kiroho zaidi kukukaribia wewe Mungu wetu. Kuwa nasi sasa katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi niwakaribishe wote jioni ya leo, tusogee mbele tafadhali, naomba tusogee mbele, tukae kwenye hizi hema mbili za kwanza wakati ambapo pasta anakuja. Pasta karibu, naomba tusogee mbele, tusogee mbele, tukae hema hizi za kwanza tu. Karibuni sana.
Wakati huo wanakwaya wakiwa wanakuja hapa moja kwa moja, ile kwaya yetu kwa ajili ya kipindi cha matoleo, wanapokuja hapa mbele moja kwa moja, niulize endapo kuna mtu yeyote ambaye anatamani kupata bahasha na hajapata aweze kunyoosha mkono wake ili mashemasi wamhudumie. Je, kuna mtu ambaye anahitaji bahasha? Asante sana. Je, kuna mwingine mahala fulani ambaye anahitaji bahasha? Nyosha mkono wako, mashemasi wakuhudumie. Asante sana. Kuna wengine upande huu. Endelea kunyoosha mkono wako kama kuna mtu fulani ambaye anahitaji bahasha, nyosha mkono wako. Kuna watu kule nyuma. Mungu awabariki sana. Shemasi, mkono wangu pia wa kulia kuna watu nawaona pale wanahitaji bahasha. Na wale ambao wanafuatilia online, naamini ya kwamba ile akaunti ya kanisa iko mahala fulani hapo, kwa hiyo wanaiona. Na kanuni ni ile ile kwamba utatuma muamala wako, ile picha ya ile transaction yako, ili waweze kuona na kutambua kwamba ulitoa kwa njia ya benki. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 fungu lile la 3 mpaka lile fungu la 7 kuna maneno muhimu pale ambayo ni vizuri yasikilize kwa makini ili yakusaidie katika matoleo yako jioni ya leo. Mwanzo sura ya 4 fungu lile la 3 mpaka fungu lile la 7. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Fungu la 7. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Nitaanzia hii ya mwisho alafu nirudi hapo juu, ndipo niruhusu waimbaji kuimba. Dhambi yoyote, jaribu lolote, wapaswa kulishinda. Hakuna mjadala katika hilo. Unapaswa kufanya nini? Kushinda. Hiyo haina mjadala. Kwa hiyo huwezi kutumia sadaka kama ushawishi wa Mungu kukubali. Lazima akukubali kwanza ndipo aikubali sadaka yako. Sentensi zingatia, zimejirudia mara kadhaa katika maandiko haya. Habili naye akaleta wazao wake wa kwanza. Nianzie, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Ukiangalia tofauti kati ya sadaka ya Kaini na ya Habili, ya Kaini haina sifa, ya Abeli imebeba sifa kemkem. Hapana mchungaji, sijakuelewa. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Mwisho wa kunukuu. Huwezi kusikia kuna vinjonjo vinafuata hapo. Mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Sikia huyu mwingine anavyotajwa yeye sasa.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama. Hakusema akaleta wazao na watu au na binadamu. Akaleta nini? Wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona. Kwa alivyochinja zile steki steki za Bwana. Yaani Mungu angekuwa anakula nyama ingekuwa kazi kweli kweli. Alafu Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Andiko alisemi Bwana akakubali sadaka ya Habili. Kilichoanza ni kumkubali nani? Habili. Kwanza nataka nikuambie uliyeko hapa, kabla hujatoa sadaka, mwambie Mungu, niumbie moyo safi. Hiyo ikikubalika na sadaka inakubalika na matokeo unayaona. Haleluya. Baada ya matoleo tutaomba. Waimbaji karibu. Unaweza kuja kwenye matoleo sasa, waweza kutoa sadaka yako sasa.
Tuombe. Katika vitu vilivyo vyako, e Mungu wetu, tumekutolea. Sisi wenyewe ni wa kwako na vitu hivi ni vya kwako. Jengo hili ambalo tunatoa sadaka ili lijengwe ni la kwako, tena kwa utukufu wako. Na kusihi kila ambaye ameweka nia ndani ya moyo wake ili kutoa, ukampe sawasawa na wingi wa utajiri wako. Lakini leo umetufundisha kitu kipya katika matoleo. Tuumbie moyo safi ili tuweze kutoa sadaka zetu kutokana na moyo wenye nia nzuri. Baba, ukatusaidie tuweze kuelewa vizuri, lakini nakusihi, ikiwa yuko mtu ambaye inabidi yeye umbariki na iwe mfano kwa wengine kujifunza, fanya hivyo ili watu wakajua ya kwamba hatutoi sadaka kama tu utaratibu, lakini ni ibada na ni sehemu ya kukutana na wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amen. Bwana bariki sana waimbaji, mbarikiwe na Bwana. Naomba watu wote tusimame. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba yetu, ukaseme nasi tena kupitia neno lako. Katikati yetu hakuna awezaye kufanya mwingine aguswe na neno usipomjalia. Hivyo nakusihi Roho Mtakatifu akapate kutamalaki katika eneo hili tulioko hapa na ambao wanaangalia kwa njia ya television, ukatuunganishe kuwa kitu kimoja. Wote ukatubariki, wote ukatufikie katika lugha ambayo mioyo yetu yaweza kuelewa. Tusaidie kuchukua hatua, tusiishie tu kusikia, bali tuwe watendaji wa neno. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kesho ni siku ya Ijumaa kama sijakosea. Nitaanza na kujibu baadhi ya maswali ambayo yametokana na masomo haya. Kwa hiyo kama itatokea na wewe ni kati ya wale ambao wana maswali, andika swali lako, utampatia mzee wa kanisa. Naomba mzee usimame, mzee Hemedi. Huyo hapo utampatia swali lako ili kesho ndani ya dakika kama 30 hivi zinatosha kujibu maswali yale ambayo huenda kuna mahali unahitaji kuelewa. Kwa hiyo andika swali lako vizuri mapema, mkabidhi mzee, alafu kesho tunaanza nalo. Nakumbuka jana tulianza sehemu yetu ya kwanza ya kupata nguvu wakati wa udhaifu kwa wale ambao walikuwepo. Na tukaangalia Waebrania sura ya 11 fungu la 34, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Nikasisitiza sana hili, na katika summary hii ya jana unaweza ukasahau yote hili, usije ukasahau ya kwamba hao tunaowaita mashujaa wa imani walipata nguvu za Mungu kiasi kwamba walizima nguvu za moto. Kwa hiyo kila moto unaopitia kwenye maisha, usijaribu kuuzima kwa nguvu zako, usijaribu kuuzima kwa kutumia akili yako. Omba nguvu za Mungu ili Mungu akupe nguvu ya kuzima moto. Na ukiona umezima moto, kumbuka kumpa utukufu aliyekupa nguvu. Maana watu tunajaribiwa kuona kana kwamba ni sisi, lakini ni Mungu anayetupatia hizi nguvu. Haleluya. Mara fulani Yesu akamwambia hata wakiwaita mahakamani, msihangaike ya kusema. Roho wa Baba yenu atawapa cha kusema. Kwa hiyo kuna wakati mwingine uliitwa kwenye kesi ofisini, ukajibu kweli kweli, ukawapangua yote kabisa, maswali yote mpaka mwisho anaulizwa, una swali? Asema hakuna. Na ukatoka salama, sasa du, nimewaweza. Alipopiga swali lile nikajibu hivi. Sio ukajibu, ulisaidiwa.
Mimi wakati na defend masters yangu nilipigwa swali Pastor Soka na profesa mmoja kutoka South Africa. Swali moja pap, wakati wa kudefend nikaona nyota. Kabla sijajibu msimamizi wangu akajibu. Kwa hiyo wakati anajibu na mimi niko makini kusikiliza vizuri sana. Nikakanyagia pale pale, yule alivyomalizia tu una la kusema, nikamwambia ndio, na mimi nakanyagia pale pale, utafikiri nimejipanga. Kumbe na mimi nimekuta pale pale. Na swali lilikuwa gumu kweli. Kwa nini uliamua kutumia qualitative badala ya quantitative? Nikaona Jupiter, Uranus, Neptune. Kwa hiyo baada ya pale nimepita vizuri. Kuna mwenzangu mmoja ni Mkenya, tulikuwa tuko pamoja, akaniambia bwana umetoka tokaje? Maana walimsumbua sana. Nikamwambia yani na mimi nashangaa nimetokaje. Kwanza nilikuwa na kesi mbili. Walipanga siku ya Sabato, nikawaomba wakanigomea. Lazima tarehe ni hizo hizo. Nikabembeleza wakagoma. Mungu jalia, kwa sababu tulikuwa tunafanya online, wakati ule ukafika mitambo ikasumbua. Ilivyosumbua tukapangiwa sasa Jumatatu. Na mimi nimo. Kwa hiyo nimevuka moja na bakia nyingine ya swali. Huyu Mungu anatutendea maajabu. Wakati mwingine hebu jifunze, hata tunapiga magoti, usimwambie mambo, wewe mwambie tu leo nimekuja kukushukuru. Acha kuongea mengi. Mwambie nimekuja leo kushukuru kwa matendo makuu unayonitendea, ninayoyajua na nisiyoyajua. Maana hata usiku kwa umelala, yeye amekutetea. Nguvu za Mungu walizima moto, lakini waliokoka na makali ya upanga. Mungu anakuokoa usife wewe, sio ujanja wako, ni Mungu. Ile operation ambayo ulitoka salama ni yeye. Yule dokta aliyekuja akamwambia hapana, hiki unachofanya sio, inatakiwa mfanye hivi na hivi na hivi. Yule dokta ni malaika katika umbo la daktari. Ukitoka mwambie Mungu asante. Kuna watu ambao wanakwama hapo, usisahau hili. Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu. Nikawaambieni ndugu zangu, tuacheni unafiki, tuongee ukweli mbele za Mungu. Katika hii vita kuna saa unachoka. Katika hii vita kuna saa unasikia kuishiwa. Katika hii vita kuna saa watu uliowategemea wanakugeuka. Kuna saa utasimama peke yako, hakuna kukusaidia. Usije ukalalamika. Kuna saa hata mchungaji ambaye umemtegemea sana hayupo. Mungu anahitaji kuambia kwamba hawa wachungaji niliwaweka mimi, lakini mwisho final ni mimi. Umempigia simu haipokelewi, na wewe ni mwanangu, tuongee, una shida gani? Badala ya kuongea unaanza kulalamika. Sasa baba, tangu juzi nahangaika. Nakwambia una shida? Mungu wetu, haleluya. Leo tunaingia sehemu yetu ya pili, lakini ukipenda kuandika subtitle au kichwa kidogo, ni kupokea nguvu kutoka kwa Mungu. Kupokea nguvu kutoka kwa Mungu. Kila kitu kina, kila nguvu unayoiona ina chanzo chake. Inaweza ikawa ni vizuri zaidi. Kila nguvu unayoiona ina chanzo chake. Tukiangalia umeme wetu hapo una chanzo chake. Na ukiona mtu ana nguvu fulani katika maisha yoyote, kuna chanzo chake. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia chanzo kwanza. Nimeambia watu, hata kama mtu akikupa dawa, anakuambia hii dawa bana haina shida, wewe tumia tu. Hata kama ni mti unaojua kabisa ni mlimao, chanzo cha ujuzi wa hiyo dawa ni nini? Hiyo ndio tatizo. Yaani shida sio kwamba ni mlimao. Shida chanzo. Nani alimfunulia kwamba huu mlimao unatibu? Hapo. Mmoja pastor alikabwa, tukahangaika hangaika hangaika. Mwisho namuuliza, una dawa yoyote? Anasema pastor sina. Lakini kila nikiomba nikaona kwamba Roho Mtakatifu ananiambia, unapambana mpaka mwisho, lakini kuna kitu kiko hapo. Na mimi sasa Mungu hajanifunulia nikijue ni kitu gani. Kwa nabakia tu kumuuliza yeye. Huna anasema sina. Siku ya tatu nambana tena, hebu niambie, siamini kama Roho wa Mungu anaweza akanidanganya, na hii siamini kama ni akili yangu, kwa sababu haiwezekani kawa na hizi hisia na zinajirudia namna hii. Nini? Akaniambia, kama ni dawa tu au ya mganga. Nikamwambia haya, nitajie hata dawa tu. Kuna unga nilipewa, wa kulamba, wa nini, wa chango. Nani alikupa? Bibi mmoja hivi. Lakini hapigi ramli. Unasikia hizo lugha hizo eh? Mgogoro sio kwamba hapigi ramli. Mafunuo ya dawa aliyatoa wapi? Baadaye kudadisi vizuri, nikamwambia mimi na mashaka, hebu endelea kuuliza. Akampigia simu yule aliyempeleka. Kwanza Maelezo ya awali tu ambayo alinipa yalianza kunipa mashaka. Ilikuwa apige simu ili confirm tu. Lakini kuna masharti hapo aliambiwa ambayo yanaleta maswali mengi. Ile dawa kwanza kabisa anatakiwa siku ambayo anaikoroga ili anywe lazima amevaa nguo nyeupe. Alafu ananiambia hapigi ramli. Yaani kuna uhusiano gani kati ya dawa ya unga na nguo nyeupe? Lazima ujiulize. Lakini ilichelewesha kufunguliwa kwake kweli kweli. Bwana, kuna mtu ananisikiliza, lakini mchungaji, na mimi mbona mazingira kama ndio hayo. Ngoja niwaambieni, shetani anaenda na digital na yeye pia siku hizi. Ameshagundua hiyo. Kwa hiyo anatuma watu wanakuambia, si tunajua wewe hupendage ya mambo, nipe picha yako tu. Najua wewe kule huendi. Ukikubali picha ichukuliwe, umetoa ridhaa. Huenda niseme na hili kidogo. Kujenga kaburi kwa lengo la kumbukumbu sio mgogoro. Mgogoro ni kujenga kaburi kwa lengo la ibada. Na unakuta kwamba ndugu anakujua kabisa kwamba hutakubali ule ujenzi wa makaburi. Wanajua kabisa msimamo wako, wanajua. Maana unakuta kwamba utajuaje kwamba ni kwa lengo la ibada? Angalia kama ni ujenzi wa kaburi kwa lengo la kumbukumbu, kwa nini unakuwa na tarehe maalum? Kwa nini kuna watu wanaitwa wa kutosha? Nikisema tarehe maalum wanaambia tarehe fulani ili watu wote wawepo. Yaani kujenga tu kunataka watu wote wawepo. Kwa nini kunakuwa na sherehe na uchinjaji? Vyote hivi vijumlishe, ukishaviona viko hapo, unaambia tuko na kuchangia sijui nini, waambie mimi simo. Wanakuambia tunajua kabisa wewe hutachangia, tuma tu hela yako tutafanyia kazi. Na mimi nakwambia usitume. Lakini mchungaji, nitakuwa nimeenda kinyume na ndugu. Yesu amesema nimekuja duniani sikuja kuleta amani bali upanga. Nimekuja kuleta fitina kati ya mtu, kati ya mama na nani na binti yake. Kwa nini fitina hii? Ni kwa sababu kuna saa watakwambia nenda hivi, wewe utakataa kwa ajili ya Kristo Yesu. Na ili baadaye wajue kwamba wewe hukuwa na nia mbaya. Ikishapita ile sherehe yao na ibada zao zimeisha, mtumie hela ya matumizi kama dada yako nani, kama kawaida. Kama walikuomba shilingi 50,000 kujengea kaburi, tuma laki kabisa, mwambie wewe nimekupa kula. Ili ajue mgogoro si kwamba huna hela, ila ni ibada ya mashetani ndio ulikataa. Mungu atusaidie sana. Kila kitu kina chanzo chake. Mmoja akasema usione watu wana hela huko, unaona wana hela, usizitamani maana hujui wametoa wapi. Sasa mimi ninachokuambia wewe uliyeko hapa, chanzo cha nguvu zako lazima kiwe ni Mungu. Vijana napopata wasaa kuongea nao huwa nawaambia ni kweli kabisa, moja ya watu ambao walitakiwa kuhubiri kufanya kazi kwa bidii ni kanisa la Wasabato. Yaani sisi hatukutakiwa kuwa na semina za kuhimiza watu kufanya kazi, ni aibu. Maana amri ya Sabato inasema siku sitafanya. Kwa hiyo kazi ilitangulia Sabato. Mshike mkono jirani yako, mwambie hiyo umesikia. Kwa huwezi kuniambia unashika Sabato alafu wewe ni mvivu. Eti tunapumzika. Unapumzika ulifanya nini? Kwa hiyo sio hoja kabisa. Kwetu ni ya msingi kabisa hiyo. Sasa nawaambia vijana, siku zote mliweke katika akili zenu. Fanya kazi kwa bidii, tafuta pesa, lakini usije ukampigia magoti shetani kwa ajili ya kupewa pesa au umaarufu. Usije ukafanya hicho kitu, utajuta kwenye maisha yako yote. Wako ambao wanafanikiwa kutoka, wako ambao hawawezi. Kwa hiyo usije ukasema nitatoka. Kuna wenzako wamepambana, wamepambana, wanajaribu kutoka, imeshindikana. Wengine wanatoka mwishoni kabisa. Mimi sio mhukumu, maana Mungu ndiye anayejua. Lakini nikimtazama Michael Jackson alistruggle sana, huenda kuliko hata wengine wote. Na kuna saa alikuwa anahojiwa na media, watu wako hapo, anataka kuwaambia kile anachokipitia, lakini kama vile watu hawamuelewi. Baadhi ya statement zake wanaanza kuzianalyze mwaka uliopita. Nilikuwa nasema lakini huyu mzee alisema, huyu bwana Michael Jackson alisema, lakini alisema, lakini ameshaondoka. Wako ambao wanapata neema kama kina DMX. Kuna ambao wanapata neema. DMX alivyokutana na Yesu mara moja, hakujishauri mara mbili. Wanaojua ushuhuda wake, straight alienda kwa Yesu na akabatizwa straight. Na namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu wakati huo amempokea Yesu, lakini alikuwa anapambana na urahibu wa pombe. Kuna saa amekunywa pombe Na wengine wanaanza kumwandika kwenye mitandao, wanasema alijidai, alikuwa hajabadilika na nini. Pombe zikikata anakuja kujibu, anaandika, anasema Roho Mtakatifu bado yuko ndani yangu na ananishindia. Haleluya. Wapo ambao wanapata hiyo neema, sio wote. Kuna klipu yake moja ambayo nilirusha wakati anajibu, anasema nimekutana na shetani katika nchi inaitwa kwa jina la Mungu. So unajua Amerika inaitwa In God We Trust. So katika nchi ambayo inaitwa kwa jina la Mungu, anasema lakini nimetoka. Anasema na nimemwambia sirudi hata kusalimia. Sirudi hata kusalimia. Wapo. Lakini leo hii mpaka umpigie magoti shetani ili upate utajiri, na mimi nakuuliza, itakufaa nini kupata ulimwengu wote na ukaipoteza nafsi yako? Ina faida gani? Lakini nilishawaambia jamani, kama kuna hela tamu ni hela ambayo umeitafuta kwa jasho lako. Ile pesa ina raha zake jamani, tuacheni uongo, ina raha. Yaani umeuza kabisa nyanya zako mchicha, shilingi 3,000 ulioupata kwa mchicha wako na shilingi 10,000 ulioiba. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, Waefeso sura ya 6 fungu la 10, mimi nitasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Zingatia vitu muhimu hapo, ikiwa unapenda kuviandika uviandike, vitakusaidia. Namba 1, Paulo anataka tuwe imara. Hatuombi tuwe imara, anataka tuwe imara. Yaani kuwa imara sio ombi, ni amri. Haleluya. Kwa hiyo katika pambano lolote, kitu cha kwanza cha kutafuta ni kuwa imara, na sio kuwa imara katika wewe, ni kuwa imara katika Bwana. Mahali pengine sema ni kuwa imara katika kuungana na Bwana. Kwa shikamana na Bwana, usiachie. Bwana mmoja alikuwa amepata ajali na boti yake, alikuwa ni mvuvi katika hizi nchi za wenzetu, kidogo kwa makini kuliko sisi katika masuala ya maji, kwa sababu nafikiri huenda shida zimekuwa nyingi kwao, kwa hiyo wamezoea sana. Huyu bwana alikuwa yupo kwenye boti yake anavua, alikatazwa kwamba kuna eneo fulani asikatize kwa sababu mawimbi yake ni makubwa sana, lakini kwa ule ujeuri na nini akasogea, maana huenda kulikuwa na samaki wengi zaidi, akafika mpaka pale na kweli akapata samaki. Wakati anamuingiza samaki wake pale kwenye boti yake baada ya kumvua vizuri, sijui ni uzito wa samaki au ni nini, mawimbi yalikuwa ni makali, pakaanza kuyumba, ikaanza kuyumba, ikaanza kuyumba, mwisho ikampiga chini. Lakini wakati anajaribu kujiokoa, lile boya ambalo angelivaa kwenye mwili wake lilikuwa limenasa kwenye boti yake, na kamba ya boya ilikuwa iko huku inabebwa na maji kule ambako anaenda yeye. Kilichomuokoa ni kushikilia kamba ya boya peke yake. Wale waokoaji wakati wanakuja pale na helikopta yao wanahangaika, maana upepo nao pia unawahangaisha. Kuna kauli moja walimwambia, shikilia kamba usiachie, wakati na sisi tunatafuta msaada kwa wenzetu ili tukuokoe. Usihofu, tuko hapa, tutahakikisha unatoka salama, lakini sharti ni moja tu, shikilia kamba. Kwa hiyo unaona unavyozungushwa, unapelekwa huku, helikopta ipo inafuatilia vizuri, lakini na sisi tunapata shida kwa sababu ya upepo mkali ulioko hapo, ila wanamuongelesha kwa njia ya ile maspika yao, shika kamba, usije ukaachia kamba. Kuna saa unashika kamba mpaka unasikia mikono inauma. Wanasimulia wasimulizi wanasema baada ya jamaa kuona kama vile nguvu zinamuishia, amejaribu kuogelea kwa kila namna, kichwa kiko juu, anapumua, kama nguvu zinamuishia, aliamua kushika ile kamba, akasogea kidogo, akaifunga hapa kwenye mkono wake. Muda wote akili ya kufunga haikuja, alikuwa tu na akili ya kushikilia. Kwa hiyo akagundua kwamba nguvu inaisha, lakini akaendelea, akavuta vizuri, akaifunga hadi waokoaji ambao wana uwezo wa kushuka pale alipofikiria. Na mimi ninakuambia wewe uliyeko hapa, hata kama upitie taabu kiasi gani, usimwache Bwana. Kuna saa watu watatumiwa ndani ya kanisa lako, ndani ya ndugu zako, kukusema, kukuongezea maneno, kufanya haya kule kazini, ili tu uzire. Kama unajua thamani ya kuwa na Bwana, huwezi kuondolewa katika uwepo wa Bwana na mtu. Hata hivyo, hili kanisa sio la mtu, ni kanisa la Mungu, amelinunua kwa damu yake yeye mwenyewe. Mungu atusaidie sana.
Je, ugonjwa unaweza ukanitoa kwa Bwana? Ayubu anatupa ushahidi kwamba inawezekana ukashinda hata katikati ya mauti, ukamshikilia Bwana hadi mwisho. Mkisoma historia ya Ayubu mara nyingi tunakuta tu kwamba alikuwa na majipu, akawa anajikuna, tena tunasema akatumia mpaka vigae kujikuna. Yaani hadithi ile kuisoma imeshapunguza ukali wa maneno. Kuna vitu vingi sana pale havipo. Lakini ukienda katika lugha za asili ndipo unaona jinsi wenzetu wanavyoelezea, unasema hivi kumbe huku tumepunguza ukali wa maneno. Mojawapo ni kwamba yule mama mke wa Ayubu alikuwa na kazi ya kumuosha yule mzee, maana majipu yake yalikuwa kuanzia kwenye miguu hadi kwenye kichwa. Yaani hapa ameshikana, pameshikana. Wewe hapo unapokuwa na jipu lenye midomo miwili utaposti Instagram, mniombe. Tena lina midomo mingapi? Miwili. Mwenzio ilikuwa ni mwili wote, kila sehemu anakamuliwa kabisa, usaha ule wa kukamua. Mimi wakati nasoma hizi story nikakumbuka udogo wangu. Nilipata mimi ugonjwa kwenye kichwa. Ule watoto ambao wanapataga kwenye kichwa wanakuwa na vidonda vingi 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 ambavyo mpaka nywele wakati mwingine hazioti. Msione tu hapa nimeshakuwa mkubwa, mimi nilikuwa na nywele kama nyekundu nyekundu huku pembeni huku. Sasa nakumbuka wakati huo kichwa chote imejaa ule usaha, mama alikuwa anakamua, anakamua kabisa, anakuambia kabisa unakaa hivi, anashusha hapo, unasikia jinsi unavyoshuka. Lakini akikamua baada ya pale unasikia ahueni, maumivu yale yanapungua. Ukimsikia mke wa Ayubu anasema mkufuru Mungu ufe, maana yake nimekamua usaha mpaka nimechoka. Maana kuna wasaa alikuwa anakamua na mafinyofinyo anafanya nini? Yanatoka puchu. Unaona upande mwingine. Ndoa haipimwi wakati mkienda honeymoon na mnatoana out. Tutapima ndoa wakati mmoja ana changamoto inabidi asaidiwe na mwingine. Nina mtu nafahamu kabisa alitorokwa na mke baada ya kuparalyze. Mama kauguza muda kadhaa, pyo, akaondoka zake. Jamaa yuko peke yake. Sasa alifanya fanyaje? Na mimi usije ukaniuliza pastor ulishaurije katika kinachokwenda kukwambia. Baada ya miaka 5 yule bwana akapona. Fanyia hizo mazoezi mnayoyajua, akapewa sijui na vitu gani na nini, asili asili. Unajua asili asili zetu hizi vitunguu saumu sijui na nini, wanajua wenyewe. Kamulia na hizo ndimu nini, ndume ikanyanyuka. Mambo yakawa mazuri. Mke anarudi. Alafu sasa baadaye wameshindana huko, Pastor Mbaga anaitwa. Unatoa ushauri gani? Nikamtazama yule mama, nikamtazama na ujamaa. Nikamwambia msinijaribu. Ni kweli andiko lipo wazi hadi kifo kifanya nini? Lakini pia kuna kipengele kwa shida na kwa, japokuwa hakisemi muachane baada ya kushindwa shida na raha, ila ameondoka huyu. Pastor tufanyeje? Nikamwambia msinijaribu, nendeni mkajadili wenyewe. Hapana, tumekuja kwako utupatie angalau ushauri. Nikamwambia sina maoni yoyote, nendeni. Dada mtu akanipigia simu kesho yake. Unajua sisi na Wachaga ni watani. Kwa hiyo kesho yake anapiga simu, akaanza akaniambia, wewe mpare umeamua kurudisha jambazi kwenye nyumba. Nikamwambia jambazi yupi? Kumbe wanandoa watu wameenda wamepatana. Kwa hiyo wakasubiria pasta kwamba ndiye. Sasa je, ilikuwaje baada ya hapo? Mimi sitaki kusema, ila namaanisha hivi. Ayubu alipitia uzoefu mgumu mpaka mke alimtamania kifo. Mwacheni huyu Mungu aitwe Mungu aliyeumba mafuvu ya kichwa na ubongo ndani, akatupa macho yasiyo na uwezo wa kuona mtu kile anachowaza. Siku moja ukafunguliwa, ukaona pozi la mkeo au la mumeo alivyokaa pale, ukapata anachokuwazia. Kuna saa anapiga jicho anasema, lile andiko lisingekuwepo. Bado andiko lipo. Yaani kuna watu hapa washauana kabla ya kuzikana. Mungu atusaidie sana. Lakini sikia majibu ya Ayubu, anasema na wewe umekuwa kati ya wanawake wapumbavu.
Tupate mema kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Ni kana kwamba namwambia, yani kwa sababu ya majipu ndio unanishawishi nimkatae Mungu. Ni kana kwamba Ayubu anamwambia, huyu Mungu aliyeniumba tumboni mwa mama. Ayubu alikuwa anajua biology kuliko wewe. Ayubu alijua sayansi ya anga. Soma stori zake utakuta ziko pale zimejaa zote. Kuna mambo ya anga, kuna biology, kuna mambo ya ubaharia. Yako yote alikuwa anajua. Huyu Mungu na uwezo wake nimbeze, nimuache kwa sababu eti tu sijapona. Akanyamaza kimya. Nendeni mkaangalie mwishilio wa Ayubu. Alirudishiwa mali na watoto zaidi ya pale. Cha ajabu, sioni story ya mke wake tena. Nimeitafuta watoto, nimeona imeandikwa. Mali zake nimeona, ila mke alishilia wapi mimi sijui. Mungu hajatutuma kuua mawakala wa shetani. Kazi hiyo ni ya kwake yeye mwenyewe. Kuna bibi mmoja alipigwa ngumi moja, nimerusha hiyo clip wakati wanazika. Ngumi moja ya mwaka. Na yule aliyepiga alikuwa amekadiria. Maana badala ya kuangukia huku kwenye udongo, akaangukia kwenye shimo la kaburi. Sasa nikaona wengine wanaposti pale, wana comment, wanasema alipaswa kufa. Mwingine akanifuata inbox na fungu. Maana pale nilikuwa nakataza watu kuchukua sheria mkononi. Mwingine akanifuata kwenye inbox, "Pastor, wewe mchungaji mzima kweli unatetea watu kama hawa? Hata Mungu anasema usimwache mwanamke mchawi aishi." Nikamwambia ndugu yangu, hakuna wanaume wachawi? Nao wapo. Torati mbona haikutaja nao wafanye nini? Wauawe. Sasa inakuwaje? Na waonya kuanzia leo, mtu yeyote ambaye anakupigia ramli anakuambia fulani ni mchawi, chunga sana. Sisi hatupigani kwa kutumia damu na nyama. Sisi tunatumia nguvu na silaha zisizoonekana. Tunampeleka mtu mbele za Mungu ajuae yote. Hivi huyu Mungu wenu umemchukulia simple kiasi kwamba mpaka unataka umsaidie? Kama kuna kweli jambo kama hilo linafanyika, nenda mbele za Mungu aliye hai. Mungu hajalala. Haleluya. Mwambie Bwana, kuna hili mimi sijui, nimekuletea. Nione hivi uniache hivi hivi. Huyu Mungu anatenda. Kuna vitu anatenda mpaka mwenyewe anatetemeka, unasema hivi hii imetokea. Ndio imetokea hivyo. Tunaye Mungu aliye hai. Pata nguvu zako kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Pata nguvu kwa Mungu aliye hai. Anasema muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Tunapaswa kuwa imara katika Bwana tukitegemea nguvu yake kuu. Hii ina maana kwamba nguvu tunayohitaji si kutoka kwetu wenyewe, bali kutoka kwa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Steps to Christ ukurasa wa 70 paragrafu ya kwanza, kile cha Kiingereza, sijajua kwamba cha Kiswahili nacho kimeweka hivi. Kwanza nikitaja hiki ndio nakumbuka, ndugu zangu, jamani, kuna yeyote ambaye yuko hapa ametutembelea, sio Mwadventista Msabato, wewe umetokea dhehebu lingine, lakini wewe ni rafiki yetu na umekuja kutusalimia na kusali nasi, ila hukupata zawadi ya kitabu ambacho tunagawa bure hapa. Nyosha mkono wako mahali ulipo ili upewe kitabu hiki. Ndicho hiki ambacho nakinukuu hapa sasa hivi. Asante sana, nimeona mtu mmoja pale. Asante. Haya, akifika tu yule mtu ambaye ameenda kuchukua vitabu, utanyosha mkono ili ajue ulipo akupatie. Na nukuu kitabu hapa, sikiliza maneno haya. Ukurasa wa 70 paragrafu ya kwanza. Mungu hutoa nguvu kwa wote wanaomtegemea kwa imani. Wakati tunapojisikia dhaifu, tunapaswa kumwomba Mungu kwa nguvu ya kushinda na kutufanya kuwa hodari. Hii point muhimu, naomba utulize akili yako uweze kuisikia. Hey, unapojisikia una udhaifu katika kuomba, udhaifu katika kusoma neno, unasikia nguvu zinaisha, unajisikia kuchoka, usiendelee kuombea yale mambo ambayo ni mazito kwako, ambayo yanakushinda. Acha kwanza.
Inawezekana umeombea ndoa yako, umeombea mtoto wako, umeombea mambo ya ajira, si umeombea ugonjwa, mpaka unasikia nguvu zinaisha. Ukisikia tu nguvu zinaisha, haya ambayo unayaombea kwanza, haya yaweke pembeni kwanza. Anachosema Ellen White ni nini? Anasema ukiweka pembeni unatakiwa ubadilishe kuomba. Unaombaje sasa? Sasa hivi omba Mungu akupe nguvu ya kuomba. Haleluya. Unajua kuna tofauti hapo eh? Usiendelee kuombea yale tena. Mungu, angalia mtoto wangu anavuta bangi, angalia anakunywa pombe, angalia mume anarudi saa 10 asubuhi, angalia kuna mama mkwe ananisumbua, angalia kuna baba mkwe, sijui kuna achana nayo kwanza hayo. Haya, achana nayo. Angalia kule kazini wanavyonisumbua, angalia bosi anachonifanyia, angalia biashara inadidimia. Anakuambia kama nguvu zimeisha, achana nayo kwanza. Tulia hapo hapo, yaweke pembeni kama vile hayapo kwanza. Alafu sema, Mungu naomba unipe nguvu ya kuomba. Pewa nguvu kwanza, maana hiyo nguvu ndio itakusaidia sasa kuomba sasa. Haleluya. Mungu ametutengeneza katika staili ya ajabu. Nitumie lugha, alituumba kwa namna ya ajabu sana. Unajua kuzimia ni baraka. Oyo. Jamani, naulizeni, mnajua kwamba kuzimia ni baraka? Nijibuni, si tunaongea. Niliwaambia mimi sihubiri, nafundisha hapa. Naulizeni, mnajua kuzimia ni baraka? Hamjui. Okay. Mwili ukipata hitilafu yoyote ambayo itagharimu labda vitu vingine vikiendelea kufanya kazi, utapata shida. Mungu ametuumba katika staili ambayo ule mwili wenyewe unajiswitch off ili ushughulike na kile ambacho kitakufanya uendelee kuishi tu. Kwa mfano, ikatokea hapo sukari ikaisha kabisa mwilini mwako, ambapo sukari ndio inatuletea hiyo nguvu, ndio energy yenyewe. Ikatokea sukari imeisha kabisa, iko chini ya kiwango, inabidi uzimie, upoteze fahamu. Maana ukiachwa ukiwa na fahamu utahitaji kutembea. Ukitembea inatakiwa iende kwenye misuli. Ikienda kwenye misuli itapunguzwa kwenye moyo na kwenye ubongo, utaaga dunia. Kwa mwisho Mungu anasemaje? Zima nguvu zinazoenda kwenye miguu. Unashangaa tu, magoti hayana nguvu. Unakaa. Ile ukishakaa kidogo anasema zima na hizi ambazo ziko upande huu hapa. Zinazimwa zote za misuli hapo. Ikishazima unakuta unadondoka. Zima kwenye mikono, inazima kwenye mikono, zima na kwenye mdomo, inazima kwenye mdomo. Kwa unamkuta mtu mdomo huko, ina maana kwamba misuli yote hii nguvu kwisha. Ndipo sasa inagawanywa vizuri. Achia kwenye mapafu aendelee kupumua. Mapigo ya moyo yaendelee, ubongo ufanye kazi hadi atakapofika hospitali. Haleluya. Kwa si umeona kuzimia ni baraka hapo tayari. Maana ungeliachwa nguvu ingetumika kwa vitu ambavyo havina sababu kwa wakati huo. Hivyo ndivyo ilivyo. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna kitu cha emergency cha kiroho, na walio wengi wanashindwa kubonyeza button sahihi katika maombi, kwa sababu kuna saa unaenda kwenye maombi na vitu ambavyo ni vingi. Kwa hiyo hata uombaji yako, kuna kanuni za kuoperate katika maombi, kuna kanuni za kiroho, unakuta unazivunja zile kanuni. Ndio maana Mtume Yakobo akafundisha maombi, anasema mnaomba, anasema mnatamani lakini hamna, kwa kuwa hamuombi, na mkiomba hampati, kwa kuwa mnaomba vibaya. Hiyo step iangalie jinsi ilivyo. Kwa kuna saa maombi yetu si kana kwamba hayajibiwi, ila tulibonyeza button ya stop tukasubiria play, tukabonyeza pause, tunalalamika mbona kanda haitoki. Naongea na kizazi cha miaka ya 90 kurudi nyuma, waliotumia mikanda ambayo ilikuwa inagoma kwenye redio, tunagonga hapa kwenye nani hapa au kwenye mkono hapa. Siku hizi wapo kwenye flash. Mchungaji, unamaanisha nini hapa? Ukiona umeombea jambo, kwa muda mrefu na halitokei, badilisha staili ya kuomba. Nibadilisheje? Wakati mwingine usiombee lile jambo tena. Stop kidogo, mwambie Mungu, nifungue macho niweze kuona. Pastor, hapa napo unamaanisha nini? Hebu nataka tumkumbuke bi mdogo wa Ibrahim, yule rasmi anaitwa nani? Hajiri. Hajiri akafukuzwa baada ya kugombana na Sara. Nakumbuka mgogoro ulikuwa ni wao na Sara, wakagombana. Hajiri wakati ameondoka, Akafika mahali fulani, nguvu pia na ile zilimuishia. Alichukua maji kwenye kiriba na punda waliokuwa naye. Kufika katika jangwa sehemu fulani, mtoto akashikwa na kiu kali, mtoto akaishiwa na nguvu. Hajiri na yeye maji yameisha, ila angalau alikuwa na uwezo wa kusurvive. Nitazame vizuri hapa utanielewa. Ikitokea tunapigwa na njaa hapa, wanaume watatangulia kufa, wanawake watafuata baadaye. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Na sielewi kwa nini Mungu ametuumba hivyo, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo Ishmael akaishiwa nguvu kabisa. Hajiri anasema akamweka mbali mtoto umbali wa mtupo wa mshale, akisema nisimuone mtoto akifa. Akamweka kule mbali. Wakati yuko huku pembeni anaendelea kulia, malaika wa Bwana akamtokea. Sijui Hajiri alilia kilio gani, ikabidi malaika aje. Malaika wa Bwana alivyomtokea tu Hajiri, akamwambia nenda kamnyweshe mtoto maji. Sasa maandiko nayo yanasema hivi, Bwana akamfumbua macho Hajiri, akakiona kisima, akajaza kiriba maji. Msomaji wa Biblia, Biblia haisemi Bwana akatengeneza kisima, Bwana akapasua ardhi maji yakatoka. Na kama Bwana angekuwa amepasua maji ardhi ikatoka, Biblia ingesema. Maana kuna siku pia Samsoni alimlilia Mungu, Mungu akapasua ardhi maji yakafanya nini? Yakatoka. Lakini hapa haisemi hivyo. Inasema Bwana akamfungua macho Hajiri. Ina maana Hajiri alikuwa analilia maji wakati kisima kipo, ila macho hayaoni. Wakati mwingine kile unachokiombea jibu liko hapo hapo, lakini macho hayaoni. Mwenzenu mimi alinikuta nikaombea pesa ambayo tayari cheki imeshaandikwa na imelipwa kwenye kampuni. Mimi naomba, maana mtu aliniahidi, pastor usiwe na wasiwasi, hiyo pesa yote nitaiweka, milioni 10. Relax mtu wa Mungu. Nasubiria siku ile, napigiwa simu, naambiwa bwana hujamalizia kulipia ule mzigo wako, kwa hiyo hatukupi maana muda umeisha. Na mimi nampigia mtu aliyeniahidi, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Nikaingia kwenye maombi ya kufunga. Sitasahau nilifunga siku ya Jumamosi na Jumapili nikaendeleza mfungo wangu. Namwambia Bwana ingilia kati, hawa watu wasije wakauza ile gari mpaka nipate hela. Kufika Jumatatu nampigia yule bwana simu, anaambia pastor, hongera, najua sasa hivi umeshachukua. Nikamwambia ndugu yangu bado. Kwa nini? Nikamwambia nilikuwa nasubiri. Sema mbona nilishalipa tangu Jumatano ya wiki iliyopita. Nikamwambia secretary apige picha ile check akutumie. Asa, tena ngoja nikamuulize, anampigia anasema nilimtumia pastor kwenye email yake. Nimefunga na kuomba siku mbili. Unaweza ukatamani kurudi kula chakula chako tena. Kumbe ningemwambia Mungu nifungue macho, Mungu angeniambia ingia inbox. Haleluya. Tupate nguvu kwa Bwana na sio mahali pengine popote. Namalizia kwa sentensi hizi kadhaa, tuingie kwenye maombi. Mungu hutoa nguvu kwa wote wanaomtegemea kwa imani. Ni ile Christ, Steps to Christ, ukurasa wa 70, paragrafu ya kwanza. Mungu hutoa nguvu kwa wote wanaomtegemea kwa imani. Wakati tunapojisikia dhaifu. Wow, umesikia vizuri hapo eh? Wakati tunapojisikia dhaifu, tunapaswa kumwomba Mungu kwa nguvu ya kushinda na kutufanya kuwa hodari. Haleluya. Isaya 40:29 nasema yeye huwapa uwezo walio dhaifu, wanyonge huwapa nguvu.
Mimi sijui kwamba wewe unajisikia dhaifu kiasi gani. Ellen White anapoongea katika kitabu cha The Ministry of Healing ukurasa wa 180 paragrafu ya kwanza anasema Mungu anatoa nguvu kwa wale wanaomuomba kwa bidii. Uhusiano wetu wa karibu na Mungu ni chanzo cha nguvu za kiroho zinazotuimarisha kila siku. Nimefunga hapa ili nikazie tuingie kwenye maombi. Uhusiano wetu na Mungu, uhusiano wetu na Mungu. Tena sio uhusiano wa mara moja, ni uhusiano ule wa mara kwa mara. Nini kimetuponza na shetani amekileta na tunajaribu kuingia katika huo mtego. Uhusiano wa karibu na Mungu sio uhusiano wa vipindi. Sikiliza vizuri, sio uhusiano wa vipindi, sio maombi ya Jumatano tu, sio siku ya Sabato peke yake, sio wakati wa uamsho peke yake, sio kusoma lesoni peke yake. Anasema ukiwa umekaa kwenye daladala uko connected na Mungu. Kuna saa tu umetulia pale, umenyamaza, unaongea na Mungu. Nataka nitumie huu mfano ili niwakere kiroho. Tuko sawa sawa? Mnafahamu ndugu zetu hao? Mnasikia sauti hiyo? Simesikia vizuri? Na imeelekezwa huku ili muisikie sawa sawa. Hao jamaa wana kitu fulani ambacho wanakishika, unaweza ukaona kama ni urembo, lakini sio urembo. Kuna vitu viko pale, yani anahesabu, kuna vitu anatamka. Unamkuta amekaa mnaongea, lakini anavitamka. Maana yake ni nini? Wenzetu walifundishwa kwa staili ya kwao ili uwe connected na Mungu kila dakika. Tena wao waliambiwa kwamba kuna namna ukitaja mara kadhaa thawabu zinaongezeka. Kwa hiyo yuko busy, unakuta mnaongea, lakini sio kwamba anahesabu, anaongea. Anaongea. Kuna vitu anaongea. Ukija kwa Wayahudi, katika kanzu ambayo Myahudi anavaa, alikuwa anatakiwa kuweka ribbon ya blue kwenye kanzu yake. Torati inasema ili kila atakapoiangalia akumbuke maagizo yangu. Kwa amevaa kanzu yake, anapotembea akiona ribbon ya blue, hapo pop, kuna kitu anaona. Maagizo yapi? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Akiona ribbon. Sikufundishi kwamba na wewe uwe na ribbon, ila nakupa mifano ili ukereke na wewe uchague namna ya kumkumbuka Mungu. Haleluya. Niliingia kwenye nyumba moja ya rafiki yangu hapo South Africa. Ni mzuri, mcha Mungu, mzuri kabisa, na amebarikiwa, yuko vizuri kabisa. Nikakuta ameweka mawe matatu. Kila kama nisingelikuwa nimeuliza, ningemuona yule jamaa ni mshirikina. Maana tumeingia kwenye nyumba yake pale pap, ile tumeingia tu kabla tujafika sebuleni, ana sebule nzuri ya maana kabisa. Kuna mawe yako pale, akaenda kidogo, akatazama yale mawe, akayatazama, akayatazama kidogo. Alipotazama akanyanyuka, huyu akasema jamani, karibuni. Siku ya kwanza akilini nikasema labda kuna kitu alikuwa anatafuta. Kilichonishtua ni siku ambayo mimi nasafiri kama kesho yake, akasema huwezi kuondoka mpaka uje nyumbani kwangu kwanza. Tukaenda tena siku ya pili pale. Tunaenda sebuleni, akapita tena pale, akaangalia yale mawe, akaangalia, akaangalia, tukaenda kukaa, nikasema hapana, hii sio kawaida, ibada ya mizimu kabisa. Na simuachi. Tumekaa pale, tumetulia, tunapiga story, tunacheka. Mwisho nikamwambia bwana, mimi nina jambo. Akaniambia sema. Nikamwambia juzi uliangalia mawe matatu yale, leo tena umeangalia mawe. Akacheka, unajua ile ya kucheka karibia atoe machozi. Anasema moyoni nilikuwa nawaza Mmbaga ataondoka bila kuniuliza, nione kwa macho kwamba kweli ameondoka. Nikamwambia kwa hiyo ulifanya makusudi? Akasema nilijua tu, maana kuna jicho ulinipiga. Na mimi nikasema sikwambii. Haya, hebu niambie. Anasema haya mawe matatu nayoyaona ni shukrani zangu tatu kwa Mungu, kwa sababu anasema nimekulia Soweto, ndio makuzi yangu. Anasema ambapo unatoka kwenda shule na unarudi nyumbani, mko na marafiki watano sita, mnakaa kwenye kaeneo kamoja. Anasema unashangaa siku hiyo mnarudi wawili au watatu, wenzenu wamepigwa risasi. Asema nilikulia mazingira ambayo kupoteza kijana mweusi ni kitu cha kawaida.
Anasema katika ukubwa wangu ndipo akanifungulia tumbo sasa. Akasema unaona hapa nilipigwa risasi tatu na zilitokea hapa. Anasema mwenzangu niliyokuwa naye alikata roho, mimi nilipona. Anasema kwa hali ya kawaida daktari ambaye alinisaidia na timu yake yote, anasema ndiye aliniambia kwa staili hii na muda uliokaa kupona kwako ni muujiza. Anasema ndipo nikaamua kuchukua mawe matatu ya mtoni, ninayaweka katika sehemu ya mlango wangu ninapoingia, ili kila nikiingia nikiyaona nakumbuka risasi tatu Mungu alizoniponya kwazo. Unapata hii picha vizuri? Kuwa slow kuhukumu watu, eh? Mungu atusaidie. Naomba tusimame. Huu wito ambao nakwenda kuita sasa hivi ni mgumu kidogo, na nakusihi usije ukajitoa kwa kutazama chochote kile, mchungaji au vyovyote vile. Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu moyoni, maana sio wangu, kuna kitu ambacho Bwana anahitaji kufanya sasa hivi. Na wakati huo tunapoomba haya maombi sasa hivi hapa, lile box letu la maombi liko upande gani? Liko mahala fulani? Mashemasi wako wapi? Mzee wa kanisa utanipa yale majina ya wazee wawili. Ni mzee na shemasi mmoja ambao anatakiwa kuja hapa mbele. Wakati huo utaniambia ni akina nani. Watakuja mahala fulani hapa. Ila kuna wito unahitaji niweze kufanya kwa ajili yako. Endapo uko hapa, kuna uzoefu fulani unaupitia, umeomba kwa haki zote mbele za Mungu, unajisikia kuchoka na kuishiwa nguvu. Ile haki kabisa, sema mchungaji, bila unafiki wowote, nasikia nguvu zimeisha kabisa. Yaani hata wazo la kuombea kitu fulani likija, unasikia kuchoka hata kabla hujaomba. Unasema yani nimeishiwa nguvu kabisa. Njoo upande wangu wa kulia hapa. Njoo upande wangu wa kulia hapa. Mzee wa kanisa ukinisaidia sasa wale waombaji waje hapa mbele. Asante sana. Wale waliopangwa kwa ajili ya maombi, mzee wa kanisa na shemasi mmoja, mtashika hilo box hapo mbele. Yaani ile haki mbele za Mungu, nasema kwa kweli nimechoka, nasikia kuishiwa nguvu kabisa. Njoo. Wakati huo mchungaji Soka akija hapa mbele, tuweze kuwaombea hawa watu. Najua kuna wengine ambao wanafuatilia kwa njia ya television. Wote tunaungana kuwa kitu kimoja, maana Mungu wetu ni yule yule, hazuiliwi na eneo. Namba 2, una rafiki yako wa karibu ambaye mnashare naye vitu vingi sana, na kuna siku alikutamkia, kuna uzoefu anapitia na yeye anasikia kuishiwa nguvu. Njoo hapa mbele kwa unamwakilisha yeye. Una rafiki yako unamfahamu, unasema alishawahi kuniambia kwamba siku hizi hata akisikia ibada ni kama vile inamkera fulani, maana namuona huyu Mungu kama vile hajajibu chochote. Njoo muombee. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna. Yesu ajua shida zetu, daima ataongoza. Hakuna Rafiki kama Yesu hakuna, hakuna. Tunapoingia kwenye maombi, hawa viongozi wetu ambao wameshikilia hilo box, wao watakuwa wanaomba kimoyomoyo. Omba kimoyomoyo, ombea yote yaliyoandikwa hapo. Mchungaji Soka ataomba kwa ajili ya hili kundi hapa. Atakapomaliza nitaomba kwa ajili ya watu wanaoangalia kwa njia ya television, lakini pia nitagusa walioandika maombi yao. Wakati huu sema na Bwana akupe nguvu, ampe rafiki yako nguvu.
Baba na Mungu aliye hai, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye uko mbali sana kiufahamu tofauti na ufahamu wetu, na kimahusiano, Mungu ambaye uko karibu sana nasi, Emmanuel. Jina lako litukuzwe na jina lako libarikiwe. Asante kwa juma hili ambalo tumesikia ukisema nasi jinsi ya kuweza kukupatia nguvu kutoka kwako na kutambua nguvu ambazo tunazo tunapokutumaini Jehova. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Kwa namna ya pekee Mfalme, tunaungama kutokuamini kwetu. Tunaomba tuondolee roho ya mashaka, wasiwasi. Tunaomba tupatie ushindi wa kutumaini nyakati zote za raha na za shida. Baba na Mungu uliye hai, boksi lina maombi ya watoto wako. Ninakuomba Mungu ambaye unaona yote sirini na ya wazi, ukajibu mahitaji ya watoto wako kwa kadri ya kila mmoja alivyoandika na anavyonuia. Baba, asante kwa kuwa umeenda kufungua ile changamoto zinazowakabili. Shukrani na kila ambalo wanalihitaji, nenda kajibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Mungu uliye hai. Mfalme na Baba yetu, watoto wako waliofika hapa mbele ambao changamoto ya mahusiano, tumekuwa na kukata tamaa, kuchoka, yale maombi ambayo tumeyaomba, mahitaji ambayo tumeyaomba mpaka tukasikia kwamba tuna nguvu. Ninakuomba kuanzia sasa, waliokuwa wanapata usingizi wanapoomba, usingizi ukatoweka kwa jina la Yesu aliye hai. Walikuwa wanachoka wakati wanapoingia kwenye maombi, wakapata nguvu ya kuomba sasa. Waliokuwa ambao wakifungua Biblia wanachoka, wakapata nguvu ya kusoma neno. Kutoa sadaka na zaka wanachoka. Ninakuomba Baba, kajiinue kwao tena, wakaanze upya mwaka unapoanza kwa ushindi mkubwa wa kiroho. Baba na Mungu uliye hai, hata mahitaji ambayo aliyaombea mpaka akaona kana kwamba wamechoka, wakaanze upya na nguvu kubwa kwa uzao wako mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa kuwa watoto wako wamefunguliwa. Asante unaenda kunyanyua mashujaa wa maombi hapa. Asante kwa kuwa tunaenda kunyanyua watu wenye karama mbalimbali za maombi, za kufariji, za kuabudu, za kuimba, za kusifu katika maeneo ya faragha na maeneo ya wazi. Jehova Baba na Mungu uliye hai, kuna waliowakilishwa hapa ambao walinena walivyochoka, wenzao wamewawakilisha. Nenda kagusa hitaji la yule mama ambaye hajui afanyaje, lakini alipoongea Jehova amesikia. Kamfungue kwa ajili ya tatizo lake. Kamfungue yule baba, yule kaka ambaye amechoka kuabudu, amechoka kuomba, amechoka na tatizo fulani ambalo anatamani atoke, hawezi. Nenda kafungua walevi, Jehova wafunguliwe. Kafungua watu walio kwenye uraibu wa madawa ya kulevya. Kafungua walio kwenye uraibu wa zinaa. Kafungua ambao kwenye uraibu wa mitandao. Kafungue waliofungwa katika vifungo mbalimbali, hata kuingia katika ndoa za mchepuko akafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Baba, waliofungwa katika matatizo ambayo hawajui matatizo gani, waliofungwa katika chuma ulete Jehova, wakafunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, waliofungwa katika vifungo vya mikopo, kausha damu, tunaitawanyisha kwa jina la Yesu aliye hai. Ambaye amefungwa na ndoa ambayo kila wakati wanataabika na kuteseka, kawafungue Mungu aliye hai na Mungu mtakatifu. Ambao amechumbiwa muda mrefu hawaolewi, wakaolewe na wakaoe. Baba, asante kwa kuwa hapa. Asante kwa kuwa umeenda kushinda kwa watoto wako. Asante kwa kuwa umeenda kuwafungua ambao amefungwa kwenye shida ya nyumba za kupangisha, kila anapotaka kujenga wanashindwa, wakajenge sasa Jehova, wakajenge biashara ambazo hazina tija, wakapatie biashara zenye tija kwa jina la Yesu aliye hai. Baba na Mungu mwenye nguvu, ninaenda kushuhudia ndoa takatifu nyingi, ninaenda kushuhudia watu wakiishi ndoa takatifu ambayo inakutukuza katika maisha ya Kikristo, hata maisha ambayo atakutukuza Mungu wa mbinguni. Asante Yesu, nenda kakuze mitaji, kapandishe vyeo wanaotaka vyeo, kalete njozi katika mafunuo ya biashara na kufanya kwa umakini zaidi katika maisha haya. Kwa utukufu wa jina lako, jipatie utukufu kwa kujibu maombi waliowakilishwa hapa na waliofika hapa na walioandika maombi yao ukawajibu. Jehova, kaunganishe maombi haya na maombi ambayo mtumishi wako anaenda kuomba. Ni kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Baba, ninakushukuru sana kwa kuwa tayari imefanyika. Asante maana alichoomba mtumishi wako tayari umekisikia. Tunawaleta wote wanaoangalia kwa njia ya television. Message nyingi zimetumwa hapa. Watu wana mahitaji mbalimbali. Naomba ukapate kuwagusa. Tazama, kuna huyu ambaye anahitaji maombi kwa ajili ya ndugu yake. Baba, uweze kusikia kilio hiki. Tazama, kuna huyu ambaye anasema ninaomba kwa ajili ya kaka yangu na mke wake, wana migogoro katika ndoa yao. Baba, leta amani. Kila kilichoandikwa hapa, Baba, ninakusihi baada ya hapa wakauone mkono wako. Sasa nakusihi katika utulivu wa masaa haya, malaika tusiowaona kwa macho ya kibinadamu wakapite kwa kila mmoja aliyeishiwa na nguvu, akapewe nguvu. Yule malaika aliyeshuka kwa Hajiri, yule malaika aliyeshuka kwako Yesu Kristo ukiwa Getsemani, hebu kila mmoja sasa hivi, ninanyamaza kwa dakika 2, akapokee nguvu mpya. Asante Yesu kwa nguvu hiyo. Asante kwa muujiza huo. Asante maana wote umetuunganisha kwa kitu kimoja. Na sasa tunapotoka hapa, tunatoka na nguvu ya mbinguni. Tunatoka na shuhuda katika midomo yetu kwa miujiza mikuu ambayo umetutendea. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.
Tumesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni mbiu hii, Yesu huokoa.
Utangaze Yesu huokoa, mataifa yashangaa, Yesu huokoa, milimani, bondeni.